Kwenye jambo hili moja.
Moja. Mhm.
Usije kunitupa sasa kwenye haya masuala tunayofanya haya. Maana itaonekana kama mimi na mudi kumbe wewe hauna mudi, unaona? Utaniangusha hapo.
Amna, usiwe na wasiwasi.
Au sio?
Mm.
Basi itakuwa ni vizuri zaidi. Ndio maana mimi nakupendaga. Sije kuambia neno ukasema no. Yaani kila kitu waga unaniambia safi tu yani. Yaani hapo ndio waga nakupendaga Tina yani. Da!
Usijali.
Na mtoto wewe. Hapa kijijini wewe ndio nilichagua rafiki yangu. Unajua maana ni wasichana wengine waga wana tabia mbaya. Ila kwa kweli mimi nahisi nimepata. Waga unaniunga mkono yani kwa kila jambo, ndio maana napata yani nguvu yani pa kusema kwamba nipambane niweze kungoa pale. Ila babako naye anakaza wewe. Da!
Amna.
Tayari.
Babangu hapendi mimi kuniona natoka nje. Mm? Anapenda ni wanaume wale, yani apate mkulima aliye bora, yani anayekuja ndani, sio kwamba nje nje tu natoka kama vile yani. Ndio hivyo mambo kama wanadii sana.
Ndio mimi sasa umenipata. Wakuja ndani? Tayari. Yaani hapa zishi siku tatu nishaleta wazee pale. Kule nyumbani unajua nini?
Mhm.
Kuna tumifugo pendo nataka nitusukume ili niwatume wale wazee. Tu mifugo tunataka tunipe company.
Ah.
Nilikuwa nataka nifanye huo mchongo. Kwa ila vizuri zaidi ngoja kwanza niende kwa washikaji zangu kule hivi kwenye bao kule.
Mhm.
Nataka niende kule make ndo unaposhindaga kule. Mimi nitapita na kucheki baadaye nitakupa harakati make kule ndo wazee waga wapo kule nitawapanga afu nitakupitishia majibu.
Aya bwana, napenda kucheza mabota dhani mzee, mbona?
Au vipi? Asa wapi hapa mjini na burudani gani jamani? Na wewe Tina. Sasa mimi ngoja niende basi.
Mhm. Aya poa, ngoja na mimi niwahi nyumbani.
Asa unaniachaje?
Najua mimi nitakuachaje jamani, una wasiwasi.
Wewe naye. Hebu niwaishie hiyo pilipili.
Aya.
Mtoto wewe. Tina.
Be.
Baadaye mama.
Aya baba, baadaye.
Yaani utaniuguza wewe.
Aya, usio na wasiwasi.
Haya poa eti.
Aya, kwa heri.
Haya. Toto.
Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Wanaume tumeumbwa mateso, kuhangaika. Wanaume tumeumbwa mateso, kuhangaika. Panchora, Panchora,
Naam kaka.
njoo nje.
Haya.
Wanaume tumeumbwa mateso.
Naam kaka.
Nimechukua kiti hiki hapa. Mateso, kuhangaika.
Ndiyo nakusikiliza.
Nimekuita.
Ndiyo.
Unajua hapa kijijini nisipokupa idea aina yoyote ya hapa kijijini utaharibika.
Ni kweli brother. Mimi nashukuru na nitapenda unipe idea au uzoefu wa jinsi gani nitaweza kuishi hapa kijijini.
Ni vyema kwa sababu unaona
Nimeona.
huu ni mpini
Sawa.
wa jembe la kulima. Sawa?
Na ndio nimekupata.
Huu mpini ndio nimekuchongea.
Sawa sawa.
Nitakapo tayari nimeumaliza na uwekea na jembe.
Sawa.
Unahitaji tuanze kwenda bondeni
Kwa ajili ya shughuli za shambani.
kwa ajili ya shughuli za shambani.
Mimi nimekusikiliza brother na nimekuelewa kwa kina sana. Nikushukuru. Nitafurahi sana kunipa elimu ya jinsi gani ya kuishi hapa kijijini. Bwana, mimi nimekusikiliza.
Yes.
Nimekusikiliza sana tena kwa makini.
Kijijini hapa bila kilimo hauwezi kufanikisha chochote kile.
Sawa sawa. Hunipotoshi, unaniambia kitu ambacho kitakwenda kunisaidia.
Kijijini hapa kote
Sawa sawa.
nafahamika sana mchapakazi, mwaminifu, ndio maana uendane na jamii.
Ndio, mimi nashukuru sana kwa kila kitu ulichonielezea na ulichonielekeza.
Shikamoo.
Marahaba, jambo dada Love.
Jambo.
Na uko
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Za huko ulikotoka?
Nzuri.
Tupo na brother Kayogera hapa tunabadilishana mawazo.
Asante. Kaka.
Dada,
Mimi sikutaka nikusumbue ila asubuhi. Naona tu bora niamke niendelee na kazi zingine.
haujakosea. Uko sawa kabisa, haujakosea.
Maana nilihofia labda utanihofia huyu ameenda wapi? Nenda kutafuta kuni.
Nimekuona umepita nazo hizi hapa. Siwezi kukuhofia vibaya.
Haya kaka.
Toka nimeishi na sije kukuona na tabia mbaya. Sawa? Uwe na amani.
Haya kaka.
Nataka nimalizie huo mpini.
Okay, malizia kakangu, najua hilo ndio jambo la msingi.
Wewe mtoto, huna adabu hata nyumbani kwenu hujafundishwa kusalimia watu wakubwa.
Nimekusalimia.
Sina shida na salamu yako na sioni cha ajabu, maki ndio kawaida yako.
Kwani mimi nimefanyaje?
Umefanya nini hujui umekitenda nini? Kilichokuleta kwanza nyumbani kwangu siku hii ni nini? Na hiyo tabia kula kwangu mimi umeanza lini?
Kwa nimeagizwa.
Umeagizwa pale, ulikuwa umeagizwa nini?
Nilikuwa nimeagizwa na baba mmoja alikaa pale.
Sitaki kujua. Nataka kujua. Ulimwambia nini mume wangu?
Mimi nilikuwa nimeagizwa tu.
Unajifanya mjanja. Ila hivi wewe mtoto wewe.
Hamna. Mimi nilikuwa nimeagizwa tu.
Hataka kwanza katega kuona. Mtoto gani wewe mwana haramu wewe? Ukufuatilia nyumba za watu mbele nyuma mbele nyuma unatafuta nini? Sio pumbavu huo. Na siku ukija kunikuta kwenye anga zangu utaelewa.
Wakati fulani umekosea bana, umekosea we.
Ah, jamani kumbe nyewe walalamishi bana. Ah.
Mwenyewe anataka kuleta mdomo kama mke wa mwenyekiti hapa. Nitakutimua.
Mwenyekiti mshamuona. Aya cheza.
Tumeshamuona wapi? Kwani uongo? Yaani hapa kijijini watu hawaishi kulazwa, hawaishi kuugua.
Cheza, cheza.
Mimi naongea juzi nilimfuata. Nikamwambia wewe uchawi punguza. Hapa kijijini tushawachoka.
Wewe ulimfuata mke wa mwenyekiti?
Yaani nilitoka mguu wangu.
Juzi silikuwa pale shambani na kusanya mbolea. Mara ghafla akaja mke wa mwenyekiti na Livanu. Nakwambia walinisuta, walinifinya finya, walinipiga. Hiyo siku sitasahau. Hey.
Ndugu zangu niwaambieni. Acheni uongo, acheni uongo. Yaani nyinyi kila siku ni kusutana kwa ajili ya uchawi, uchawi, uchawi. Mimi nimechoka. Nyinyi hayo mambo endelezeni, lakini mimi simo, litakalo wakuta.
Subiri nikwambie kitu. Unavyosema kuhusu uchawi, hapa kijijini uchawi upo, tena ni wa kutosha kama ulikuwa hujui hilo.
Shogangu, huyu anajifanya mlokole, mwache na ulokole wake. Nakwambia utakufa mwaka huu, mimi ndo siogopi. Jana nimetoka nyumbani nikamfuata.
Jamani sikizeni waambie. Nyinyi mnajifanya mnajua sana kuhusu uchawi. Mimi naogopa ndio, lakini mimi naogopa kurogwa, sawa. Nyinyi mnapojifanya ati kwamba siogopi mara o mara nini, hayo maneno yenu yatakuja waponze, na hiyo midomo yenu siku zote itakuja iwaponze, nishawaambia.
Sikiliza nikwambie, ukimwogopa mchawi siku zote ndo anakuroga upo.
Alafu nyie mmezidi.
Mimi simuogopi mchawi, ndio maana nikatoka nyumbani nikamfuata mume wake huyo, nikamwambia acheni uchawi, kwani nifanya vibaya?
Ulifanya
Na mke wake nikamwona huyu anakuja, nikaogopa, nikasema nilikuwa nimeagizwa huyo.
sasa. Kwa nini uliogopa na ukakimbia? Kama uliona kwamba haumuogopi wewe, kwa nini usingekaa pale pale na ukamsuta?
Yaani yule mke wake ninastahimili basi kukaa naye. Nilienda kwa mume wake nikamwambia uchawi punguzeni, nikajua mume wake atamfikisha nini taarifa. Ndio leo nakutana naye show.
Sasa sikia, sikilizeni niwaambie, nyie mnabishana tu hamjui mimi kilichonikuta.
Huyu shoga anabishi.
Wewe shoga utaendelea kubishi tu na kubishi siku zote, nikwambie sasa.
Huyu sikiliza jetu nikwambie. Huyu siku akija kupigwa mabanzi, akija kulogwa akafanyiwa kitu nachofanyiwa, ndo atakuja kujua.
Mimi nilionewa, nafatwa naambiwa nimevunja kibuyu. Kibuyu chenye hata sijui nimekivunja saa ngapi.
Yawezekana kweli ulikivunja.
Mimi sikuvunja kibuyu.
Sikiliza nikwambie, sikiliza. Huyu anawatetea, utakuta na yeye ni mhusika. Mimi nitakuhama unavyonijua.
Basi poa. Mimi ni hameni, afu mimi sihusiki na haya mambo. Tena mnitoe kabisa. Samahani.
Sawa, usiki tunajua usiki, lakini mimi yani kwa mimi nilivyo mimi nasema hivi, hapa kijijini uchawi huu.
Tumbo jamani.
Wewe na hivi.
Tumbo?
Patilisha.
Sasa utuambie jamani shoga.
Umekueje? Patilisha. Patilisha. Wewe Patilisha wewe. Patilisha. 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 Wewe Patilisha.
Usiwe mama mbaya, nitakubembeleza kama banda babu, usininyweshe sumu ya mapenzi. Usiwe mama mbaya, mimi siye mgeni wa mapenzi. Natumaini utanielewa zaidi ya yule beka, nikikuuzi takubembeleza kama.
Jatruda! Jatruda! Salabe. Jetruda, unajua nini? Mimi naenda kwa mwenyekiti sasa hivi. Naenda kumuita, sawa? Yaani wewe muangalie Patricia mahali alipo, sawa? Haya. Yaani usimwache aende.
Ila uwai sasa na wewe.
Haya. Patricia! Wewe Patricia! Bado mwenyekiti.
Karibu. Bwana uko kasi sana.
Shika mwenyekiti.
Maraba.
Sawa.
Vipi?
Uko.
Uko nini?
Mtoto ameuka, yaani amechanganyikiwa.
Nani huyo?
Patricia, kama unamfahamu.
Patricia yule binti yule mope mope yule. Amekuwa kichaa?
Ndio tulikuwa tumekaa tu, mara ghafla kaanza kujikuna, mara kaanza kutupiga, kaanza kukimbia. Ndio maana nimekuja hapa, nimekuijia twende wote huko.
Kichaa kimeamka leo.
Ndio.
Mlikuwa naye? Sasa hivi yuko wapi?
Tulikuwa naye, tulikuwa tumekaa. Amekimbia huko, nimewacha na mwenzangu.
Aha. Haya.
Patricia! Wangu sasa. Mwenyekiti kimbia. Jetruda!
Wapi? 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 Wapi?
Walikuwa hapa hivi.
Mbona hawapo?
Jamani. Jetruda!
Wako wapi? Mbona siwaoni?
Jamani, mimi nimewacha hapa.
Alafu mnajua nyewe watu wa hichi kijiji. Kwa nini mnanifanyia hivyo?
Hapana, lakini kweli mwenyekiti nimewacha hapa, ndio nikaja kukutafuta wewe.
Sasa wako wapi? Wako wapi sasa?
Tuendelee kuwatafuta.
Kwa hiyo mimi mmekuja kunipata nije kumtafuta.
Hapana, naomba tu unisaidie.
Kwa nini nimeacha shughuli zangu kabisa kabisa kabisa? Binti kweli, hii binti kwa kweli, kwa nini jamani? Kwa nini?
Nisaidie mwenyekiti.
Sasa yuko wapi sasa? Ningekusaidia lakini yuko wapi?
Nakuomba. Twende tu, twende tuwatafute tafute.
Wapi tunaelekea? Haya twende.
Tupo.
Asante, vipi?
Za hapa nzuri tu. Kia hapa kiti.
Naona upo.
Nipo, niende wapi sasa mimi hapa kijijini?
Ah, se kweli kijijini hamna pa kwenda. Hapo ukiangalia mapori mmezungukwa na mapori sana. Mambo vipi?
Poa.
Vipi?
Safi. Kaka Pancho leo.
Naam.
Lakini umenishtua.
Ah, hilo usijali sana.
Tupo.
Vipi harakati zinaendaje hapa?
Zinaenda vizuri tu. Naona hapa na koroga koroga mauji.
Ah, naona mioshi inasumbua kweli.
Hii ndio chai yetu ya huku sasa.
Ah, tutafanyaje? Ndio hivyo hivyo.
Naambia sa mambo ya dada.
Dar es Salaam safi. Vipi, naona huko mnaendelea kuchana shavu tu kijijini, au sio?
Yaani hapa ni jembe tu.
Ah, kweli. Sasa Dalalavu, kuna kitu nataka kuzungumza na wewe.
Kitu gani tena?
Lakini pia nilitaka nifahamu kwamba kaka Kayogera sijui atakuwa kaenda wapi brother.
Aha, kaka Kayogera kaenda kwa Shimadege.
Ah, kwa yule jamaa mbwembwe mbwembwe nyingi anaongea kama brother K.
Yaani yule hapa kijijini anaongoza kwa kuongea.
Ah, yule jamaa mimi namkubali. Siku ile siku ya kwanza tu kunipokea, siku ananionyesha direction kwa brother ni wapi. Ah, mimi nilifurahi sana. Yaani anachekesha sio poa.
Ah, yaani yule ni mtu mzuri sana.
Sana sana.
Kijiji kizima kinamfahamu vizuri sana.
Hata mimi nilimwamini. Okay, sasa Dalalavu, mimi naona tuachane na yote. Midhali umeshaniambia brother hayupo na nini, kuna mambo mengi nataka nizungumze na wewe. Nilikuwa nikihitaji kuongea toka siku zile nilizokukuta hapa nyumbani. Nikaona si vizuri, baada ya siku mbili tatu nijaribu kukuambia ukweli.
Wewe hata usiogope, niambie tu.
Okay, sasa ni kwa muda mrefu, ni kwa muda wa siku mbili zote hizi ambazo nilikuwa nipo hapa nyumbani. Kimsingi nilifikiria jambo moja tu. Sawa? Nilivutiwa sana na urembo wako.
Yaani wewe masiala leo umeanza.
Ah, sio, yani niko serious hata hapo huwezi amini.
Sina kujua wewe unapenda sana mambo ya utani.
Amna, niko serious, amini love. Nimevutiwa sana urembo wako. Ni mwanamke mzuri, ni mwanamke ambaye una shape, ni mwanamke ambaye una muonekano mzuri kiuhalisia. Kwa hiyo Pancho la nimefikia kwamba nimevutiwa sana na pia nimekupenda.
Ah, acha matani bana. Yaani wewe toka lini ukampenda dada yako?
Patilisha! Patilisha, jamani, Patilisha. Patilisha, tulia basi. Mwenyekiti wewe.
Patilisha, Patilisha, tulia basi. Jamani, Patilisha.
Pole sana. Ah, twende.
Mambo ya mapenzi mapenzi mimi sitaki, sawa?
Love, kosa langu mimi ni nini? Kukutamkia swala mapenzi nimeonekana mimi mbaya?
Hii. Alafu wewe naona hunijui vizuri, sawa?
Love, sikiliza. Kumbuka mimi nakupenda zaidi ya vile unavyodhani. Nakupenda zaidi ya vile unavyofikiria. Mimi nakupenda, naomba unielewe tafadhali.
Hivi wewe unachotaka ni nini?
Ah, tafadhali. Love, naomba unielewe tafadhali, please.
Kia nikwambie mwanamume.
Love,
Kama huko ulikotoka ukupata wanawake, achana na mimi. Angalia kwenye hiki kijiji kuna mabinti wengi sana, sawa? Sio mimi.
Love, nafahamu lakini usingeweza kunipiga mimi kofi.
Sasa nakwambia hilo ni onyo tu, na ukiendelea kunifuatilia takuja nifanye kitu kibaya.
Unawezaje kunipiga kofi? Love, acha mambo ya ajabu.
Sawa?
Huwezi kunipiga kofi kiasi hicho. Huyu mwanamke wa kunipiga mimi huyu. Dawa yake iko jikoni. Mimi najua huyu ni mtoto mdogo tu, ni binti mdogo sana, afu ni demu wa kawaida. Nimepita na wangapi Dar es Salaam, nije nishinde na demu kama huyu? Nitahakikisha nampata kwa gharama ya design yoyote. Mwanamke mshamba kama huyu mimi atanishinda.
Anajifanya ana msimamo, kumbe ndo mshamba tu. Mimi najua lazima nitafanya kila juhudi mpaka nimpate. Nitatumia hata kwa gharama za pesa, najua nitampata tu. Tutaona mjanja ni. Sasa amejifanya naondoka mtaa wa pili. Nitamsubiri na nitafanya kila ninachokiweza mpaka nimpate. Lazima nimchinje tu. Ngoja niingie ndani nifanye mambo yangu, najua tumeona wajanja wangapi bwana Sembuse.
Patricia! Jamani.
Sasa wewe mambo gani unakuja unanishtua unanishtua unanishtua, unategemea wengine tuna pressure bwana.
Jamani mwenyekiti, naona pressure. Mimi sijakushtua wala.
Kwani usingekuja hata unaimba imba sasa?
Mwenyekiti, Patricia kanikosa, nimetafuta pote pote kakosekana.
Bwana uje spidi namna hiyo. Yuko wapi sasa? Kwa hiyo
Mimi sijui cha kufanya, mimi tu nienda nyumbani kawaza taarifa watu wengine.
lakini wewe binti, bwana hiki kijiji kina matatizo makubwa.
Sasa mimi nashindwa kuelewa kabisa.
Eti binti yangu, hebu niambie pamoja, labda pengine nyewe mnaelewa elewa kuna nini?
Mimi sielewi kitu jamani, mwenyekiti wangu.
Watu wanakuwa vichaa. Watu wanakuwa
Jetruda. Nimechoka. Nimechoka rafiki yangu.
bibi, binti yangu umemwona?
Hapana, sijamuona.
Hujamwona?
Yaani nimezunguka kote. Yaani nimechoka sana. Nimechoka sana mwenyekiti.
Sasa tunafanyaje?
Sawa. Kwa hiyo sisi tunafanyaje hapa? Mimi naliona kama hivi, sawa? Zangu. Tumshirikishe hata yule mganga Macheko yule.
Aha, Macheko. Ah, kale kangu kutoka Kigoma kale.
Ehe, huyo huyo.
Ah, yule mwisho, yule ni mwisho wa matatizo kabisa yule.
Yule mimi namjua anaweza.
Umeona?
Sawa, anaweza sana mwenyekiti. Unalionaje hili?
Kwa mganga tena.
Ndio hivyo.
Ila na lenyewe ni wazo, anaweza kutusaidia.
Sio anaweza. Mganga Macheko sio anaweza, anaweza kabisa yule mganga kutoka Kigoma yule.
Sema anaweza kabisa.
Kwa
Wana kijiji wote, kijiji hicho namwamini.
mnamwaminia anaweza kabisa.
Ndio hivyo.
Ashindwe na kitu.
Yuko vizuri.
Ashindi na kitu.
Sasa hayo ndo maneno sasa.
Mimi naona tufanye hivyo binti wangu.
Tufanye hivyo mwenyekiti.
Anaweza akatusaidia.
Tunaweza tukaenda hata sasa hivi.
Twendeni kabisa.
Twende. Jamani. Kwa kweli kama kukimbia nimekimbia.
Pole sana, pole sana.
Nimechoka.
Yaani naona ulime jamani.
Yaani mimi nimechoka.
Jambo mama za nyumbani.
Nzuri, sijui uko nyewe kwenu.
Kwetu ni kwema.
Haya baba, ngoja nifike huko chini.
Samahani mama kidogo.
Baba.
Samahani.
Hamna.
Mama,
Oh bwanangu.
tunatambua kwamba kwa hapa kijijini wewe ni mama tena mke wa mwenyekiti zima.
Kabisa kabisa kabisa. Kila mtu analitambua hilo.
Mama mwenyekiti,
Ndio.
kwa hapa kijijini tunatambua kabisa una kazi nyingi za kufanya.
Kabisa. Yaani na kazi nyingi babangu. Kama utahitaji kazi, unifuate tu nyumbani, mimi hata bondeni kule nitakupeleka, hamna shida.
Hapana, sikuelekea huko.
Ila una maana gani?
Mama mwenyekiti, wewe umekuwa mchawi hapa kijijini na wanakijiji tumeshalifahamu hilo, lakini tukalifumbia macho tu.
Mimi nakuweka wazi, ukae ukijua wanakijiji tumesha kufahamu. Unaenda bondeni kufanya kazi zako zote, kumbe unajifichia tu. Eh?
Umemaliza?
Sijamaliza.
Basi fanya haraka niondoke.
Sasa kama wewe mke wa mwenyekiti mkubwa unaanza kufanya mambo kama ya kichawi, je, wengine wataiga tabia gani hapa kijijini? Mama mwenyekiti, nakuuliza mama mwenyekiti, tumeshanyamaza. Kuna binti nani huyu Patricia, umemfanya kawa chizi. Mmeua wengi sana hapa kijijini mama mwenyekiti, mmeua wengi, na usicheke mama mwenyekiti.
Ama kweli. Hivi wewe toka umekaa hapa unaongea tu unajifikiriaje labda nikuulize?
Pengine naweza sema najifikia vizuri kwa sababu nimeweka mambo wazi.
Sasa ni kwamba umenielewa? Kama kuna kitu unanitafuta, si ndio? Kama kuna kitu unatafuta kwangu utakipata, lakini sio kuja kwangu na kuanza kuniambia solution mimi ni mchawi. Nitafanya nini? Nitaamua nini? Au una lipi la kufanya?
Kwambia mambo wazi umenisukuma na kunisukuma hivyo.
Najua mwenyewe.
Na haya madaraka yangekuwa ya kujichukulia, mimi ningegonga jembe hapa hapa, wanakijiji wakusanyikana, tungekukatakata hata mapanga wewe, mke wa mwenyekiti mchawi mzima wewe.